Habari za sahizi, habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya 4Six TV. Ni wakati mwingine tena kwenda kuangalia habari na matukio mbalimbali yanayoendelea kuzunguka kila kona ya dunia. Ni wakati mwingine tena kwenda kuangalia habari za michezo, ambapo tunakwenda kuona uwanja ambao umewasha masikio ya watu kila anayesikia ama kuona kuhusiana na uwanja huu ulivyojengwa na jinsi ambavyo utakwenda kutumika kwa muda mfupi katika kombe la dunia la mwaka 2022 mwaka huu. Kombe la dunia 2022, ufahamu uwanja uliojengwa kwa makontena ya kusafirishia mizigo ambao unaitwa jina la Qatar 974. Uwanja huu umepewa jina la 974 ambao ni idadi ya makontena ya kusafirishia mizigo yaliyotumika kuujenga na kuufanya kuwa uwanja wa kipekee zaidi duniani. Namba 974 pia ni namba inayotumika na taifa hilo wakati wa kupiga simu za kimataifa. Huenda uwanja huu ambao pia unafahamika kwa jina la Rais Abul Abudi usionekane ni wa kuvutia kama vilivyo viwanja vingine kwenye michuano ya kombe la dunia mwaka huu 2022. Lakini kutokana na matakwa ya dunia ya kupunguza hewa ukaa, aina hii ya ujenzi ni hatua muhimu kwa utendaji wa mazingira. Uwanja huu wenye uwezo wa kubeba watu 40,000 uko umbali wa kilomita 3 mashariki kutoka mji mkuu wa Doha. Shughuli za ujenzi wake zilianza mwezi Novemba 2018 na hadi kufika mwezi Novemba 2021 ulikuwa umekamilika uwanja huu. Licha ya mambo mengine, shabaha ya muundo wa uwanja huu ni kuonyesha utamaduni na uimara wa biashara ya usafirishaji kwa njia ya maji kwa taifa hilo. Makontena yaliyotumika katika ujenzi wa uwanja huu yalitengenezwa nchini China na baadhi ya kontena hayo pia yalitumika kubebea vifaa vya ujenzi wa kiwanja hicho, huku vyuma vilivyotumika vikitoka Vietnam pamoja na Uturuki. Licha ya kutumika kama kuta za uwanja huu, pia makontena hayo yatatumika kwa vyumba vya huduma mbalimbali uwanjani hapo kama vile vyumba vya kubadilishia nguo kwa wachezaji, vyumba vya waamuzi, vyoo vya huduma nyingine muhimu ndani ya kiwanja ikiwemo ofisi ya utawala. Huu utakuwa ndio uwanja wa pekee kwenye michuano hii usiotumia viyoyozi na kuufanya kuwa rafiki zaidi kwa mazingira ya kupunguza gharama na matumizi ya nishati ya maji kwa 40%. Kwa mujibu wa FIFA, katika michuano hii ya 2022 kiasi cha tani milioni 3.6 za gesi chafu zitakazozalishwa kwenye michuano hii zitatoka kwenye ujenzi viwanja vya kudumu. Mwenyekiti wa kamati ya maandalizi Yasir Al-Jamal Saidi anasema uwanja huu ni alama ya ubunifu na uendelevu. Baada ya kukamilika kwa michuano hiyo mwezi Disemba mwaka huu, huu ndio utakuwa mwisho wa uwanja huu nchini Qatar, kwani utafunguliwa na kutolewa kama msaada kwa mojawapo ya mataifa yanayoendelea duniani. Hii ikiwa ni sehemu ya ahadi ya waandaji hao walioitoa mwaka 2010 wakati wakiwania nafasi ya kuwa wenyeji wa michuano hii. Kwa pamoja viwanja vyote 8 vimegharimu taifa hilo dola za Kimarekani bilioni 10 ambazo zimetolewa na serikali ya taifa hilo, hii ikiwa ni sehemu ya dola bilioni 200 ambazo zimetengwa kutumika kwa ajili ya maandalizi, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa miundombinu muhimu kama barabara, njia za treni za umeme, vituo vya treni na huduma nyingine lukuki za kijamii ili kukidhi mahitaji wakati wa michuano hiyo. Ukiachana na uwanja wa 974 ambao utabomolewa kabisa, viwanja vingine navyo vitabadilishwa matumizi, ikiwa ni pamoja na kuvipunguza ukubwa ili kuendana na mahitaji ya raia wa taifa hilo kwa wakati huo. Mara kadhaa mataifa wenyeji wamekuwa wakihudumia milioni dola kuandaa viwanja ambavyo hutumika kwa majuma kadhaa wakati wa michuano hii kabla ya kushaurika kabisa na hata wakati mwingine kugeuka magofu na kuwa hasara ya kudumu kwa mataifa hayo. Qatar, kama yalivyo mataifa mengine ya Mashariki ya Kati ya michezo wa mpira wa miguu haupewi kipaumbele sana, hivyo baada ya kumalizika kwa michuano hii wenyeji wamejipanga kugeuza kwa kiasi viwanja hivyo ili kukidhi mahitaji mengine ya taifa hilo.
Hii inakuwa ni mara ya kwanza kwa taifa la Mashariki ya Kati kuandaa michuano hii mikubwa zaidi ya soka duniani. Taifa hili lenye wakazi takribani milioni 3 linatarajia kupokea karibu idadi sawa na hiyo mashabiki wa soka kutoka kote ulimwenguni watakaofurika kwenye viwanja hivyo kuanzia mwezi Novemba hadi Disemba utakapopigwa mchezo wa fainali. Licha ya kufiwa kwa kazi kubwa maandalizi, lakini pia Qatar inatuhumiwa kwa ukiukwaji mkubwa haki za kibinadamu wakati wa ujenzi wa viwanja hivi, madai yanayohusisha mazingira ya duni ya kazi, ubaguzi, dhuluma na maslahi duni kwa maelfu ya wafanyakazi ambao sio raia wa taifa hilo. Licha ya kukanusha tuhuma hizo, lakini doa lilo linaendelea kusalia, kwani wapo waliopata majeraha ya kudumu na hata wale waliopoteza maisha katika ujenzi wa kiwanja hicho cha Qatar 974. Huenda uwanja huu ukawa pia ndio uwanja uliotumika kwa muda mfupi zaidi duniani toka ulipokamilika mwezi Novemba mwaka 2021, na baada ya kukamilika kwa michuano ya kombe la dunia mwezi Disemba ndiye utakuwa mwisho wake wa matumizi uwanja huu katika michuano ya mechi na michezo mbalimbali itakayoweza kuendelea katika uwanja huu. Mpenzi mtazamaji, umeendelea kusikiliza ama kutazama 46 TV, na hii ndio habari ya uwanja huu wa Qatar 974 ambao kimataifa ama kidunia ndio uwanja ambao unaonekana ya kwamba utakwenda kutumika kwa muda mfupi tu baada ya kumalizika kombe la dunia. Uwanja huu basi serikali inaamua kubadilisha na kutumia katika huduma zingine na sio tena kama uwanja wa mpira. Asante kwa kuangalia channel yetu ya 4Six TV. Basi usisahau kubonyeza alama ya subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zetu kwa kila video tutakayoiachia hapa hapa 4Six TV. Usisahau kulike, kushare na kukomenti.